Baada ya mume wake kufa, ikaja statement kwa DTB kwamba adaiwa pesa atakaye azilipe, na yeye alikuwa ni mjane time ile na alikuwa ni mdogo na ana matafashi zake, ma stress zake, ikawa hakutaka kujua mengi, akalipa tu zile pesa. Benki ikenda ikadai 52 million, wakachukua asset za kwanza 70 million wakaziuza, na baki ziko hapa kama 18 million, wamenyamaza. Kisha wakaenda akachukua tena vitu vingine.
Miaka zaidi ya 10 na huyu mama mpaka leo hajapata haki yake, na kuna mambo yako wazi, kuna mambo yako wazi, lakini shida haijulikani iko wapi. Hichi kilio cha haki cha huyu mama mjane pamoja na watoto wake mayatima, tunaomba serikali waliingilia hili jambo, kwa sababu bwanake Anwar Bayusuf alipofariki 2010, huyu mama akiwa kwa eda aliletewa loan ya kwanza, na ile loan ya kwanza aliilipa. Yule mama aliuza shamba yake na kuna magari waliyachukua wale Diamond Trust. Baada ya mwaka mmoja 2011, kuna account ilifunguliwa pale Diamond Trust ikionyesha Anwar Bayusuf ana withdraw pesa hali ya kuwa yuko kaburini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tumepata malalamiko kutoka kwa ukhti yetu Nur Jeizan. Huyu alifiliwa na mume wake kutoka mwaka 2010. Ana matatizo makubwa yeye na benki ya DTB, kwa sababu hawa walikuwa wana akaunti ya pamoja yeye na mumewe kwenye benki ya DTB, na walikuwa na muamala wa biashara. Baada ya kufa mume wake, DTB ikasimama kudai overdraft au loan ilikuwa wakidaiwa, na wakashika asset za zao hawa, na zile asset zikauzwa. Pesa zilizopatikana ni zaidi ya ile deni. Ikawa wenyewe wanangojea huyu bibi angojea ile balance arudishiwe, lakini kwa muda amefuatilia hiyo balance haikurudi, na mara ghafla baada ya muda fulani kupita, benki imeita tena hisabu nyingine kusema kwamba yadai kuna overdraft nyingine ilitukuliwa. Na jambo la kushangaza, benki ya DTB ni benki international, ni benki yenye jina zuri, lakini leo mambo tuliyosikia kusema kweli ni mambo ya kusikitisha kabisa, kwamba DTB imekwenda kumdai huyu bibi Nur senti nyingine kusema ya kwamba mume wake alitukua, na ilhali hiyo tarikhi ya hiyo deni wanaoidai wao DTB, huyu bwana alikuwa ashakufa. Sasa ajabu kwamba mtu alitoka kaburini akaenda benki akatukua overdraft au akatukua loni, kisha akarudi akafa tena akarudi kaburini, na hivi sasa DTB yaendelea kumsumbua huyu mama na kutangaza kutaka kumnyang'anya mpaka nyumba ambayo aishi ndani yake, hupelekwa madalali kila siku na mambo yakiwa bado yako mahakamani. Mimi mwito wangu kwa serikali yetu tukufu kupitia idara inayohusika kuchunguza mambo haya, nafikiri yuzi wamepekewa barua za kutaka kufuatilia mambo haya, na waomba wayafuatilie kisharia bila ya kuchelewa, kwa sababu muda umepita na huyu mwanamke ana vijana, ana matatizo mengi sana. Hivi sasa yuko nje, amekwenda kumtibu mzee wake, ni mgonjwa. Kwa hivyo twaiomba idara husika iharakishe mambo kama haya, ifanye uchunguzi na hii bank DTB. Pia mimi naiuliza DTB isiharibu jina lake kwa nchi hii. Na sasa hapa kuna mwenzangu Bakor, hawa wana habari kamili, story kamili ya haya mambo, ni kiwango gani cha pesa kilikuwa kikidaliwa na kiwango gani cha pesa kimelipwa na kiwango gani cha pesa ambayo DTB imerudi kudai baada ya mdaiwa kuwa ashakufa. Deni imetukuliwa baada ya yeye kuwa amekufa.
Mimi Huyu Nuru Jazan ni my cousin sister, na nimesikitika sana kwa matokeo nilipomuona katika mtandao wakilia kwamba ataka msaada ya kusaidia jua DTB Diamond Trust amdai pesa. Yeye baada walikuwa amefungua company share yeye na mume yake. Baada ya mume yake kufa, ikaja statement kwa DTB kwamba adaiwa pesa atakaye azilipe, na yeye alikuwa ni mjane time ile na alikuwa ni mdogo na ana matafashi zake, ma stress zake, ikawa hakutaka kujua mengi, akalipa tu zile pesa. Benki ikenda ikadai 52 million, wakachukua asset za kwanza 70 million wakaziuza, na baki ziko hapa kama 18 million, wamenyamaza. Kisha wakaenda akachukua tena vitu vingine, magari na nini, kumaliza huyu mama asset zake, kwa sababu ilikuwa wao wameweka asset pale benki aina mbili. Grupu ya kwanza ni kwamba ile asset imewekwa ni ya benki, yani kitu cha kazi ya company, ya kuendeleza company, case of security. Nyingine aliweka yule bwana wao waliweka kwa sababu alikuwa ni mshirika yeye na bwanake marhumu, walikuwa ni partner shares, yeye alikuwa ni second director, bwanake first director. Sasa ikawa ile lot ya pili zile assets ni kama aweke in a safe place, ameweka benki katika safe place, amehifadhi zile deed zake au deed zao. Sasa ndio wao wakachukua advantage benki wakaziuza zile vitu, na mpaka sasa hii wamemtishia kwamba kuna nyumba zake nyingine wataka kuiuza. Sasa ikifika 2011 benki ikatoa statement nyingine kwamba hii account imeoperate tena baada ya zimelipwa zile pesa 2010, imeoperate tena mpaka sasa hii 2011 imekuwa ime rise up mpaka 59 million. Sasa ndio suala liko hapo kwamba huyu marhumu alitoka katika kaburi tena kafufuka akaja akachukua hizi pesa, hii account ili run vipi? Hata hii loan ikatokea tena ya pili, na barua tushapeleka kotini kesi na uamuzi, kesi ya koti ikatokea, barua tukapeleka kwa PPO ili afuatilie hii Diamond Trust mambo haya mvipi, yani ipate usaidizi, kwa sababu sasa hivi ni miaka 14 kesi inaendelea tu. Hawa Diamond atupeleka huku kutupeleka huku, hata kotini pia walikuwa wakitupeleka huku kutupeleka huku kotini, wakitumia power zao pale. Mimi nafikiri kuna tycoon nyuma yake hapa anayefuatilia hizi kesi under amejifita yani katika nyuma pazia, under the curtains. Kuna mtu hapa anafuatilia na ambao ni tycoon mkubwa, na hii lakini mwisho wake itajulikana tu kwa inshallah. Kwa hivyo tunaomba serikali inshallah itusimamie katika masala kama haya, na DPP ifanye kazi yake ya uchunguzi, na tutarajia kila la kheri na baraka inshallah. Tuamini serikali yetu hii katika uongozi ya Dr. William Ruto, haki itapatikana inshallah. Wa shukran, jazakallah khair. Na hapa nitampa mwenzangu Karama ataelezea zaidi, kwa sababu yeye ndio chanzo ilikuwa kufuatilia hii kesi.
Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya, na hii kesi ya Mama Nur Jaizan dhidi ya Diamond Trust Bank, hii kesi imechukua muda mrefu, miaka zaidi ya 10, na huyu mama mpaka leo hajapata haki yake. Na kuna mambo yako wazi, kuna mambo yako wazi, lakini shida haijulikani iko wapi. Hichi kilio cha haki cha huyu mama mjane pamoja na watoto wake mayatima, tunaomba serikali waliingilia hili jambo, kwa sababu bwanake Anwar Bayusuf alipofariki 2010, huyu mama akiwa kwa eda aliletewa loan ya kwanza, na ile loan ya kwanza aliilipa. Yule mama aliuza shamba yake na kuna magari waliyachukua wale Diamond Trust. Baada ya mwaka mmoja 2011, kuna account ilifunguliwa pale Diamond Trust ikionyesha Anwar Bayusuf ana withdraw pesa hali ya kuwa yuko kaburini. Baadaye wakamletea ile loan nyingine. Jambo la kushangaza, 2011 kama sikosei, mwezi wa 8, inaonyesha wazi Anwar Bayusuf huko Lands ana discharge nyumba yake yuenda kuchukua loan.
Wakati document zote ziko wazi, death certificate iko ambapo alipewa na serikali ikionyesha marehemu alifariki 2010. Lakini hii loan ni nani alichukua? Kuna siri gani imejificha hapa? Mama mjane Nur Jaizan anapanda kotini, anapanda na kushuka kwa muda mrefu, lakini bado hajapata haki yake. Leo hawa watu wana mambo wanayafanya. Nyumba yake iko kwa gazeti, anadhalilishwa, watoto wake mayatima wanalia. Tunaomba serikali imsaidie. Na twashukuru Court of Appeal wameikubali ile case pale baada ya yule judge High Court kuweza kudismiss ile kesi. Twashukuru Court of Appeal, kesi inaendelea hapo, na Criminal High Court wametoa court order. DPP waende hapo Diamond Trust wachunguze, wafanye investigation hapo. Na juzi mama aliandika barua kwa sababu ile court order ilitoka tarehe 2 Mei, na hichi kimya akaandika barua tukaipeleka Mombasa, hapa branch ya Mombasa Office of DPP, na ilienda Nairobi na ilistampiwa. Kwa hiyo tuomba serikali, vyombo vya dola watusaidie na uchunguzi. Hili jambo liwekwe wazi, serikali waliingilia hili jambo, haki ipatikane. Hii ni aibu kubwa sana kwenye taifa letu lililoendelea. Leo mama mjane bwanake amefariki kwa kaburini. Vipi bwana aweze kutoka aje achukue pesa atoke kaburini? Haya ni mambo hayawezekani. Ni aibu kubwa sana. Huyu mama ni Mkenya mzalendo na watoto wake mayatima. Tunataka kuwa na nchi iwe na amani, na amani haiwezi kuwa ikiwa hakuna haki. Kwa hiyo tunaomba haki iweze kujitokeza, vyombo vya dola, haki ipatikane na huyu mama apewe haki yake. Hapa kuna mambo yamejificha, kuna watu wako nyuma ya pazia wameweza kushirikiana na wengine hapo, huyu mama akadhulumiwa. Tuomba leo mashehe wako hapa, watu wamejitolea kusimama na haki, mashirika kupigania haki za binadamu. Huyu mama Nur Jaizan pamoja na watoto wake mayatima, basi haki ipatikane. Serikali kilio hichi tukipeleka kwao, vyombo vya dola, DPP pamoja na anti-corruption.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri watazamaji wapendwa, mmesikia kilio cha mama yetu kupitia mashehe wetu na wazee wetu. Tunachokihitaji tu hapa ni uadilifu na haki itendeke. Uadilifu na haki ni lazima utendeke katika ardhi hii. Isipotendeka hapa, itakwenda kutendeka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni hatari hapo.
Nafikiri ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Japokuwa ni si mfuatiliaji sana mambo ya nini, mambo ya mitandao haya na nini zaidi, lakini tukizungumza katika masala ya kidini ni kwamba uadilifu na haki ya kila mtu lazima ipewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuturuhusu hata kumnyima ambaye si Muislamu. Sio kwamba pengine mtu akiwa ana dini hii ama dini hii ndo awe atadhulumiwa. Kwa hivyo tutaomba wanahusika watie nguvu zao ili uadilifu upatikane, ndio usalama upatikane. Maana yake mara nyingi fujo na utovu wa usalama hutokea wakati mtu akiona kwamba hapa mimi hakuna njia za kawaida na njia za usalama na njia za kistaarabu ambazo naweza kutumia, ndipo pale utakuta mtu mara amechukua mkondo mwingine kutaka kutafuta haki yake. Kwa hiyo ikiwa serikali yachunga usalama, yachunga utulivu wa nchi na yachunga upendo baina ya wananchi wake, basi ni kwamba ifuatiliwe kwa njia za kisawasawa, njia za uadilifu, ili kuweze kuwa salama na kuweze kuendelea kwa uzuri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.